Kikao cha tarehe 22 mwezi wa pili tena ambacho ndicho kilichotupa enforcement ya kufanya hivi kuwakamata. Kwa maana tuliporudi baada ya kupewa maagizo na mkurugenzi, kwa maana watendaji wa kata wote tukarudi. Kwa hiyo nilichokifanya nikashirikiana na watendaji, kwa maana tukaanza sasa kuandaa migambo, kuwasaka wale wazazi wote waliobaki sasa 12 kwa ajili ya kujua ni namna gani watoto hawajaenda shule. Kwa maana tukawakamata, tukaweka rock up kwenye ofisi ya kata, lakini katika kupata sababu za mmoja mmoja ikaonekana wengi wa wazazi hawajapeleka, kwamba hao watoto sasa waliwapeleka maeneo mbalimbali ili wakafanye shughuli kwa ajili ya kupatia kipato, na wengi wao kama 50% ilionyesha kukwepa gharama za kusomesha sekondari, wakawapeleka kwenye ufundi wa cherehani mmoja mmoja. Sasa ni namna gani tangu tarehe 22 mpaka jana tumeondoka kule kuja huku, ni kwamba mzazi ambaye binti yake yuko Lindi tayari ameshaandaa nauli shilingi 100,000 kwa ajili ya kumfikisha tena Lifuma ili aendelee na masomo, lakini mtandao ulikuwa unasumbua, naamini inatekelezeka. Kwa hiyo wanaobaki ambao sasa bado mawasiliano yalikuwa hayajafanyika kwa jana, kwa hiyo wanaendelea kufanya mawasiliano, lakini mpaka ninaondoka jana wazazi hao walikuwa wakoroka.
Aidha, kwa mujibu wa ripoti ya wanafunzi waliotakiwa kuripoti shuleni kuanza kidato cha kwanza kwa kipindi hiki cha mwaka 2022 iliyosomwa na afisa elimu sekondari Mikael Hadu, amesema wanafunzi 3350 walitakiwa kuanza kidato cha kwanza, lakini walioripoti ni wanafunzi 2962 sawa na asilimia 88.4, huku wanafunzi 388 sawa na asilimia 11.6 mpaka sasa hawajaripoti katika shule zao.
Kwa jumla wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao hawajaripoti ni wanafunzi 378, kati ya hao wavulana 160 na wasichana 218. Na interest na wasio ripoti kwa sababu inatakiwa tuwatafute. Naanza kusoma kwa shule. Manda, sekondari ya Manda hawajaripoti wanafunzi wawili. Sekondari ya Madilu hawajaripoti wanafunzi wanne. Sekondari ya Luana hawajaripoti wanafunzi 6. Sekondari ya Lugarawa hawajaripoti wanafunzi 12. Sekondari ya Mount Livingstone hawajaripoti wanafunzi 8. Sekondari ya Ikovo hawajaripoti wanafunzi 9. Sekondari ya Kayao hawajaripoti wanafunzi 18. Chief Kidulile wanafunzi 22. Alliance wanafunzi 25. Mavanga wanafunzi 22. Mavala wanafunzi 19. Mchuchuma wanafunzi 22. Madunda wanafunzi 44. Ketewaka wanafunzi 21. Mundindi wanafunzi 43. Mount Masusa wanafunzi 41. Makonde wanafunzi 60. Hali halisi ndio hiyo. Shule ambazo kwa kweli bado zinaashiria zinatuangusha maeneo yanayohudumia Mount Masusa, Makonde, Mundindi na Madunda.
Ripoti hiyo inaamsha hasira za mkuu wa wilaya ya Ludewa Andrea Sere kwa watendaji wa kata ambao wameonekana kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi wasioripoti na kutokuchukua hatua zozote, huku akimpongeza mtendaji wa kata ya Lifuma.
Wanafunzi form 1 hawajajiunga kule shuleni. Makonde kule wako 60 na ngapi? Hapa mjini wako 40 na kitu. Bado tuna kazi ya kufanya. Tulishasema wazazi wote ambao watoto wao hawajaripoti shuleni wachukuliwe hatua za kisheria. Sasa nikuulize wewe mtendaji, hawa watu wazazi ambao bado hawajapeleka watoto wao shule umewafanya nini? Bahati mbaya mtendaji wa Makonde hayupo, ila nimpongeze mtendaji wa Lifuma. Mtendaji wa Lifuma amekuwa akipiga simu na kuniambia, mkuu, nishauri nifanye nini? Hivi sasa tunavyoongea hapa, watu 7 wa Lifuma wako lock up ambao watoto wao hawajaja.
Ambao watoto wao bado hawajaingia darasani. Jana alinipigia simu, mkuu, nimewakamata niko nao hapa, nitawafanyaje? Nikawaambia washikilie mpaka walete watoto. Wewe mtendaji wa Lifuma, si wako loka hizi au wako wapi?
Ndio wako loka,
Wako wapi? Naomba nichukue fursa hii mkurugenzi, kiukweli kumpongeza sana mtendaji wa kata ya Lifuma. Amewakamata wote waliobaki 7, amewakamata wote. Na mmoja anasema mtoto wake yuko Mbinga, yuko Songea au Mbinga? Yuko Mbinga.
Yupo Songea,
Mwingine yuko Dar es Salaam.
mwingine yupo Dar es Salaam.
Mwingine yuko Mbeya. Mwingine sijui yuko wapi. Nikamwambia washikilie mpaka nauli, yaani mtoto atoke Dar es Salaam afike mpaka pale ndio atoke. Sasa wewe ni mtendaji wa Lifuma, si ndio? Wewe wa nani? Wa Ludewa mjini, watoto 40 hawajaingia darasani, wazazi wao wako wapi? Ina maana hakuna lock up ya watoto ya wazazi 40. Si utenge darasa moja pale ya Chief Kidulile? Darasa moja pale Chief Kidulile haitoshi kuwa lock up. Umechukua hatua gani? Walifuma amewakamata wake wote. Wewe mtendaji umechukua hatua gani kwenye kata yako? Hawa watoto 300 ni wengi sana. Mpaka kufikia mwezi wa 3 tarehe 30 watoto hawa 300 wao wameingia shuleni.